Tukishirikiana na wadau wengine wanaotetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia, tumeandaa kongamano la wanawake na uongozi ambalo litatupa fursa ya kutafakari, kutathmini, kusherehekea na kupanga mikakati ya namna gani tunaweza kuimarisha ushiriki wa wanawake katika uongozi katika nyanja zote. Kongamano hili litakutanisha wanawake wengi, viongozi ambao tayari walishastaafu, lakini na viongozi ambao wako madarakani, wanawake na baadhi wanaume, ambapo tutajadili sana masuala ya usawa wa kijinsia na namna ya kuongeza ushiriki wetu wanawake katika masuala ya uongozi. Lakini pia kongamano hili litatambua mchango mkubwa ambao umetolewa na wanawake ambao waliokuwepo kwenye madaraka na walioko kwenye madaraka katika maendeleo, kuonesha kweli palipo na mwanamke kwenye nafasi ya uongozi inaongeza tija. Kwa hiyo tutakuwa na mjadala huo na tutakuwa na watu watasema hadithi zao, jinsi gani wanawake walivyokuwa kwenye uongozi, jinsi inavyoongeza tija hasa katika swala zima la maendeleo. Kongamano letu hilo litafanyika tarehe 27 kesho kutwa mwezi huu wa pili katika ukumbi wa Mlimani City. Na tunatarajia kwamba washiriki 250 wakiwepo wanawake, viongozi, wadau wengine na wanaume pia. Na tukisema wanawake viongozi ni kuanzia ngazi za kijamii mpaka ngazi za kitaifa pia. Na tutakuwa pia na baadhi ya viongozi ambao ni wanasiasa wastaafu na wengine ambao ni uongozi ambao tunasema uongozi nyuma ya pazia. Kwa mfano kama wenzi wa viongozi. Ni viongozi lakini uongozi wao unakuwa hauonekani pale mbele usoni, lakini ni viongozi. Wote tutawaona na tutaona mchango wao katika maendeleo ya taifa letu kwa ujumla wake. Kongamano hili linatupa fursa ya kipekee ya kujadili pia swala ambalo tunaliona kwamba ni swala ambalo halijadiliwi sana, lakini ni muhimu kuanza kulijadili kwa nguvu, swala la kazi zisizokuwa, umuhimu wa kazi zisizokuwa na kipato, kazi za kutoa huduma, kazi za kuangalia wagonjwa, kazi za kulea familia, kazi za kuangalia wenzetu wenye ulemavu na kazi nyingine ambazo tunaziita za huduma. Mwanamke akitoka nyumbani akaenda kuchota maji kwa masaa mawili au masaa matatu, alafu akarudi nyumbani akaendelea na shughuli zake zingine, yale masaa matatu yale yanatakiwa yathaminishwe, kwa sababu kama ule muda aliotumia ungetumika ule muda, kama mtu angetafuta mtu akaenda kuchota ile maji kwa kulipa pesa, ingekuwa ni swala la kiuchumi na tungeliweka kifedha, lingeingia kwenye mapato ya taifa. Kwa hiyo ni muhimu kuziangalia hizi kazi kwa jicho tofauti na namna kuweza kuziingiza katika pato la taifa ili tuweze kupata hali halisi ya pato letu la taifa, ya GDP yetu, kwa kuingiza hizi kazi ambazo tunaita kazi za huduma, ambazo ukiziangalia zina umuhimu mkubwa sana, na tafiti nyingi zimefanyika zikionyesha kwamba wanawake wanatumia masaa takriban 10 mpaka 15 kwa siku kufanya hizo kazi. Je, hayo masaa wangekuwa wanaziyatumia kwenye shughuli rasmi za kiuchumi, wangeweza kuingiza kiwango gani cha pato la taifa?